Njia rahisi ya kubadilisha maisha ya watu ni kuwapatia elimu. Mikoa yote na maeneo yote ambayo watu wanazungumza maendeleo ya kasi, utagundua pia wanapeleka watoto wao shule. Nchi yote na mji wote ili uendelee, unahitaji mambo makubwa mawili. Kwanza ni miundombinu, tunazungumzia barabara, upatikanaji wa maji na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini ya pili, tunahitaji rasilimali watu. Sisi wana Mikindani na wana Mtwara kwa ujumla wake, lazima tuweke mkazo katika kupeleka watoto wetu shule. Na sera ya Chama cha Mapinduzi, ukiangalia dira ya Chama cha Mapinduzi na dira ya taifa ya mwaka 2050 inataka itakapofika mwaka 2050 kila Mtanzania angalau amefika kidato cha 4. Kwa sababu ushindani unaokuja mbele yetu sio ushindani mdogo, tunahitaji kuandaa watoto wetu. Kwa sababu hiyo, ili kuhakikisha watoto wetu hawakose nafasi za kwenda shule katika miaka mitano ijayo, tutajenga shule mpya 4 za sekondari ili watoto waliomaliza shule ya msingi wawe na nafasi ya kuendelea na masomo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini tumekuwa na tatizo kubwa la nyumba za walimu. Ilani imeelekeza kwa kuanzia tutajenga nyumba 9 za walimu ili walimu wawe na mahali pa kukaa ili warahisishie utekelezaji wao wa majukumu hasa katika ufundishaji. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ili watoto wetu wawe na ushindani na wengine, lazima tuwatengenezee mazingira mazuri hasa katika sayansi na teknolojia. Watoto wao wanaosoma hapa Mikindani watatakiwa kwenda kufanya interview ya kutafuta kazi, usaili wa kazi. Watafanya na watoto waliotoka Arusha, watafanya na watoto waliotoka Dar es Salaam. Kama hatutawaandaa wataenda kuomba kazi na watakosa. Ndio maana katika miaka 5 ijayo tunakusudia tuanzishe kituo maalum cha teknolojia ya habari na mawasiliano kwa ajili ya vijana wetu, ili wanapokuwa wanasoma wajifunze pia na masuala ya teknolojia. Na sambamba na hilo, tutajenga maabara 9 katika shule zetu ili wale wanaosoma masomo ya sayansi wasisome kwa nadharia, wawe na uwezo wa kufanya kwa vitendo ili wafaulu na ufaulu uongezeke, ili mwisho wa siku tutengeneze madaktari wetu waliotoka hapa Mtonya wenyewe, tutengeneze mainjinia wa barabara kutoka Kisungule, tutengeneze madaktari kutoka Magengeni na maeneo mengine. Hawa watoto wetu ndio watu wa baadaye wanaweza kuibeba nchi yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!